Idadi ya watu 124 na zaidi wamefariki dunia katika ajali ya ndege ya shirika la Jeju Air nchini Korea Kusini siku ya Jumapili asubuhi ya tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2024. Hayo yameelezwa na shirika la habari la Associated Press likinukuu shirika la kitaifa la zimamoto la NFA nchini humo. Aidha, ndege hiyo aina ya Boeing 737-800 ilikuwa na jumla ya abiria takriban 175 na wafanyakazi wake 6 ambao wamesafiri kutoka katika jiji la Bangkok, Thailand hadi Korea Kusini ilipopata ajali majira ya saa 3 asubuhi kwa saa za nchi hiyo katika uwanja wa kimataifa wa Muan uliopo mkoa wa Jeolla kusini mwa nchi hiyo. Kwa mujibu wa shirika la zimamoto la nchi hiyo, limebainisha kuwa watu takriban 124 wamefariki wakiwemo wanawake 57, wanaume 54 na wengine 13 ambao jinsia zao hazikuweza kutambulika kwa haraka, na watu wawili ambao ni wafanyakazi wa ndege wameokolewa. Kwa mujibu wa shirika la habari la Associated Press, limeongeza kuwa chanzo cha ajali hiyo ni hitilafu zilizosababisha zana za utuaji kushindwa kufanya kazi na kupelekea ndege hiyo kuteleza kutoka kwenye njia yake na kugongana na uzio wa zege katika uwanja huo. Hata hivyo, afisa mtendaji mkuu wa shirika la ndege hiyo amebainisha kuwa ndege hiyo haikuonyesha itilafu yoyote kabla ya ajali kutokea, na ameongeza kuwa juhudi za uokozi zinaendelea kufanyika na majeruhi wanaendelea kupata matibabu. Aidha, duru zinaarifu kuwa kutokea kwa ajali ya ndege hiyo ni miongoni mwa janga baya zaidi la anga kuwahi kuikumba Korea Kusini tangu mwaka 1997 wakati ndege ya shirika la Korea Boeing 747 ilipoanguka katika msitu wa Guam na kupoteza maisha ya watu takriban 228. Mbali na hayo, hivi karibuni ajali za ndege zimeendelea kutokea kwa kasi, ikiwemo ajali ya ndege iliyotokea huko Azerbaijan Disemba 25, 2024 na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 38. Asante kwa kuifuatilia Mbayu TV. Subscribe katika YouTube channel yetu, pia tufollow katika ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Mbayu TV. Mimi ni Martin Sebastian, hadi wakati mwingine, endelea kuwa nasi.